Maua moyoni mwangu yanachanua.
E bana, huyu ni Harmonize kutoka katika kiwanda cha burudani, yani King of the Melody na King of the Writing, yani mkono wake unapoandika basi kile kinachoandikwa basi kinakuwa ni mashallah. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize amejaliwa utayarishaji mzuri wa maandishi, lakini pia utayarishaji mzuri wa ngoma na utayarishaji mzuri wa melodies tofauti tofauti. Sasa hii imekuja baada ya Harmonize kuonekana akiwa na promote ngoma hii kwa kasi sana. Itambulike kwamba Harmonize ni moja kati ya star ambaye katika swala la promotion yuko very very slow, yani anahitaji watu ambao wanamchangamsha siku hadi siku. Inavyoonekana Harmonize na Nandy the African Princess katika ngoma hii wameamua kushirikiana ipasavyo na kuifanya ngoma hii kwenda kuwa the best of the best, kama ilivyokuwa ngoma ya kwake na Darasa. Ngoma ya kwake na Darasa ilikuwa best of the best kwa sababu mashabiki wengi waliipokea na walikuwa wanaifanyia challenge siku hadi siku. Wasanii mfano kama Zuchu amekuwa akifanya promotion zake mwenyewe binafsi huku akiwepo anawashirikisha madansa tofauti tofauti. Kama umefuatilia katika ngoma ya Antena, sasa utajua kugundua kwamba Zuchu ni moja kati ya star ambaye yuko full na ni complete yule pale, kwamba ana uwezo wa kufanya ngoma na ana uwezo pia wa kuifanyia promotion ngoma hiyo kuweza kufika viral zaidi. Sasa kwake Harmonize hicho ni kitu ambacho amepungukiwa, angekuwa anakifanya basi na anajifetua akili basi kama mastaa wengine kutoka nchi za nje wanavyofanya. Yaani promotion ya ngoma yako inaweza ikaanzia kwako ndio ije kwa mashabiki, kwa sababu tulikuwa tunawategemea mashabiki ndio wa promote ngoma wafanye challenge, lakini kwa hivi sasa inabidi uanze wewe kufanya challenge angalau mara tatu mara nne. Mfano kama msanii kama Whozu anavyopromote ngoma zake ni tofauti kidogo na mastaa wengine. Yaani Whozu, Nandy pamoja na Zuchu, ukifuatilia vizuri kuna utofauti mkubwa sana upande wa Nandy na una utofauti mkubwa sana ukiangalia upande wa Whozu pamoja na Zuchu. Zuchu na Whozu wana kidogo wanakaribiana katika swala zima la promotion, na ndio maana anasema kwamba kwenye promotion msanii mwenyewe binafsi inabidi aanze kuifanyia ngoma promo ili iweze kufika viral. Kama sasa hivi Harmonize ameamua kufanya hivyo, basi ni changes nzuri katika game na itamfanya azidi kupeperusha bendera yake, sababu yuko on top. Akichelewa kidogo basi kuweza kumaintain ile ya hii sanaa yake, basi anaweza akashushwa kwa dakika chache sana, maana machalii na mastaa wanakuja kwa kasi sana. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Harmonize News, bye bye for now.